Sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri ya Umekosea. Kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Eric alikuwa analalamika kwamba kichwa kilikuwa kinamuuma. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Mtunzi ni Bwana Edgar Mbogo, nambari zake ni 0717 924 403 na mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii kama hautaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi unaweza kuipata katika application inaitwa SMX app, ambako huko kuna simulizi mpya nyingi ambazo hapa inawezekana bado hazijawekwa mwendelezo wake, lakini huko unaweza kuzipata, ziko mbele zaidi. Siku ilikuwa ngumu sana kwa Eric kuweza kusahau machungu na vituko vya Margaret, kiasi hata cha kinywa chake kushindwa kupitisha chakula. Na sio kwamba kinywa hicho kilikuwa ni kigumu, lakini alikuwa anaona kama anakula udongo hivi, yani chakula kilikuwa hakipiti kabisa. Hata alipokuwa mazoezini pia vijana wenzake waliweza kumuona akiwa ni tofauti tofauti na walivyokuwa wamemzoea. Japo alipomuuliza hakueleza chochote zaidi ya kusema kwamba kichwa kilikuwa kinauma tu. Na hata muda wa kurudi nyumbani ulipowadia, Eric alikuwa bado yupo katika mawazo magumu sana. Ilifika muda alikuwa anajiuliza maswali kwamba kinachomuumiza ni kitu gani, kati ya pesa ama kuona Margaret yuko na mwanaume mwingine, na tena mwanaume mwenye mke wake kabisa. Yale ya kuambiwa kwamba yeye ni shamba boy hayakumuuma hata kidogo. Mwisho wa siku Eric aligundua kwamba kilichokuwa kinamuumiza lilikuwa ni penzi la Margaret. Lakini si alisema kwamba akirudi atanipatia namba za simu? Alikumbuka vile Eric, na hapo ni kama moyo wake ulifarijika hivi. Na mara baada ya kufika nyumbani, Eric alimkuta mama yake akiwa anakaanga bagia. Akajua kabisa kwamba bagia hizi ni zile za Dr. Irene. Alipitiliza bafuni kuoga na mpaka saa 2 kasoro usiku na alikuwa ameshamaliza kuoga na kuvaa nguo zake haraka. Alichukua buku 5 kwenye akiba yake na kutoka nje mpaka kwenye barabara kwa lengo la kumvizia Margaret wakati anarudi nyumbani, na alimuaga mamake kwamba alikuwa anaenda dukani kununua dawa za kupunguza maumivu. Eric alianza kupandisha taratibu kuifuata barabara ya vumbi kusudi akutane na njiani. Alikuwa na uhakika kwamba bado Margaret alikuwa hajarudi muda ule. Jana leo nikimpata nitambembeleza mpaka nielewe tu. Na tena bahati nzuri sikukataa kulipa zile pombe zake zile ambazo alisema kwamba nilipe. Alikuwa anawaza vile Eric, na huku kwa mbali aliona pikipiki inakuja mbele yake. Sijui atakuwa ndo yeye yule. Alikuwa anawaza vile Eric, huko mapigo ya moyo wake alikuwa anakwenda mbio kweli kweli. Eric alisimama pembeni ya barabara kuipisha ile pikipiki huku akiwa anakazia macho yake kuona abiria aliyebebwa alikuwa ni nani. Wewe bodaboda, hebu simama kwanza. Ilisikika sauti ya Margaret iliyotawaliwa na kilevi na ule bodaboda alisimama. Hapo Margaret alishuka kutoka kwenye ile pikipiki huku Eric alikuwa anamtazama Margaret na kutabasamulia chini tu. Eric, mpe buku jelo bodaboda. Alizungumza vile Margaret akiwa anamaanisha wale bodaboda apewe hiyo 1500, huku yeye mwenyewe alikuwa anaanza kutembea kuelekea nyumbani kwao. Hapo ni kama Eric alijua kabisa aliambiwa afanye kitu gani. Maana haraka sana alizama mfukoni na kuibuka na buku 5 yake akampatia yule dereva bodaboda ambaye akamrudishia chenji yake 3500 na kuondoka zake. Eric alianza kumkimbilia Margaret ambaye alikuwa anatembea kwa kuyumba yumba tu. Na wewe mwanaume ndio umeamua kuzurura usiku ili kusudi utafute mademu, si ndio? Aliuliza vile Margaret mara baada ya Eric kumfikia. Hapana, mimi nilikuwa nakufuata wewe. Sina kumbuka uliniahidi kwamba utanipatia namba ya simu ukirudi. Aliuliza vile Eric huku akiwa anatembea sambamba na Margaret. Oh, nimekumbuka. Hivi kumbe nilikwambia kwamba nitakupatia namba eh? Aliuliza vile Margaret kwa sauti ya kilevi vile vile. Ndio uliniambia kwamba utanipatia, ama ndio umeshasahau tayari? Aliuliza vile Eric kwa sauti ya upole, na wakati ule walikuwa wanakaribia nyumbani kwa Dr. Simon. Basi sawa, nimekuelewa, namba utaipata, wala usio na wasiwasi kabisa. Alizungumza vile Margaret huku akiwa anakata kona kuingia kwenye nyumba ya Dr. Simon, ambapo pembeni ya nyumba ile yalionekana magari mawili tu, na huku Toyota Hilux yalikuwepo likionyesha kwamba kama sio Dr. Simon basi yeye pamoja na mke wake wote hawakuwepo muda ule, na jambo hili likaonyesha Margaret alikuwa amelijua, na ndio maana akachelewa kurudi nyumbani na amerudi akiwa amelewa.
Mara Margaret akasimama na kisha kumtazama Eric. Sasa huku unaenda wapi? Mbona unanifuata nyuma nyuma tu kama mkia? Alizungumza vile Margaret huku akiwa anamsontea kidole Eric. Si naenda kuchukua namba au? Alizungumza vile Eric na kumfanya Margaret ashangae kidogo. Kwa hivyo mimi kukuambia kwamba nitakupatia namba ya simu ndio unifuate mpaka nyumbani? Alafu akikuona dada Irene mimi nitamwambia kitu gani? Hapo Eric alishindwa kabisa cha kujibu. Wewe nenda kwenu bwana. Alafu kae kujua kwamba hata kama nitakupatia nambari yangu sio kwamba uwe kero. Sio kila mtu tu ajue kwamba una nambari yangu alafu nipate aibu mimi. Alizungumza vile Margaret na kisha akaondoka zake kuelekea nyumbani kwao. Eric alikuwa anamsindikiza kwa macho mpaka alipoingia ndani. Ukweli Eric alishindwa kabisa kuelewa maana ya Margaret. Roho ilikuwa inamuuma sana, lakini hakuwa na lolote la kufanya. Na mara baada ya hapo kiunyonge akaondoka zake kuelekea nyumbani kwao. Na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameingia unyonge wa hali ya juu sana. Alikaa sebuleni kwao akiwa anajaribu kutazama TV, lakini alikuwa anaona maluelue tu, maana kila ambacho alikuwa anakiona kwenye TV kilikuwa kama kinamsimanga hivi, na kila ambacho alikuwa anasikia alikuwa anakiona kama ni kelele fulani kwenye masikio yake. Wakati Eric akiwa sebuleni anakodolea TV ambayo hakuwa anaelewa chochote ambacho kilikuwa kinazungumzwa humo, mara akamsikia mama yake akiwa anamkaribisha mtu. Yao ndio umekuja kuchukua bagia eh? Hebu ngoja kwanza nichukue cha kufungia. Eric akajua kabisa kwamba yule alikuwa ni dada wa kazi amekuja kuchukua bagia za Dr. Irene. Akaachana na utu na kuendelea kutazama habari ambayo ilikuwa inaonyesha tukio la balozi wa Mbogoland akiwa anamkaribisha waziri wa michezo wa utamaduni wa Tanzania. Ilikuwa ni kwenye jumba la makumbusho ya nchi yao yaliyopo mjini Songea. Yani bora tena ningekuwa naishi huko Mbogoland huko, maana jamaa nasikia ni matajiri mpaka wanatamani kujiteka yani. Alikuwa anawaza vile Eric huku akiwa anatazama vivutio mbalimbali vinavyoonekana ndani ya jengo hilo kupitia TV, ikiwa ni pamoja na picha za viongozi mbalimbali waliopita, picha za miji pamoja na mitaa ya nchi hiyo, mbuga za wanyama na vielelezo vya watu wa kale, mila pamoja na tamaduni za nchi yao. Lakini pia zilikuwa zinaonekana zana pamoja na urembo vinavyotumiwa na wakazi wa nchi hiyo. Hapana mwanangu, wala haina haja ya kulipia. Atalipa Eric. Alizungumza vile Bita usiku kule nje kwa sauti ya utani ikionyesha kwamba alikuwa anakataa pesa kutoka kwa dada wa kazi ambaye alikuwa amekuja kununua zile bagia. Alafu hapa utampatia Eric. Imetoka kwa dada. Nilisikika sauti ambayo ilimfanya Eric asisimkwe kama amekula ndimu hivi, maana alikuwa anahisi labda pengine ilikuwa ni namba kutoka kwa Margaret ndio ameletewa. Na hapo tena kuendelea kabisa kutazama TV kwa hamu ambayo alikuwa nayo. Akiwa tu ametulia, Eric akasikia mama yake alikuwa anaagana na yule dada wa kazi kwa Dr. Simoni. Nilikuwa nafuatiwa na mchakato wa nyayo zikija sebuleni. Eric akazuga kwamba alikuwa busy tu na taarifa ya habari. Wewe haya sasa. Kila siku namba namba hii hapa sasa amekupatia wewe uchizi mwenzako huyo. Alizungumza vile mama Eric huku akiwa anarusha kipande cha karatasi mezani mbele ya Eric ambaye alikuwa anajifanya kama vile hakuwa na mpango nacho kabisa. Hebu rudisha nyuma kidogo nivione hivyo vidude. Alizungumzia vile mama Eric kwa sauti iliyojaa shauku huku akiwa anatazama TV ambayo hiyo bado ilikuwa inaonyesha ile habari ya ziara ya waziri wa tamaduni na michezo kwenye jumba la makumbusho la Mbogoland. Mama, hivyo tokea lini unaweza kuriwind taarifa ya habari kweli? Aliuliza vile Eric huku akiwa anacheka mwenyewe. Na kumbe ni taarifa ya habari. Alizungumza vile mama Eric akiwa anaonekana kuguswa na kitu ambacho kilikuwa kimetoka kuonyeshwa, na bahati mbaya habari hiyo ndio ilikuwa inafika mwisho kabisa. Kwani mama wewe ulishawahi kuingia kwenye makumbusho kama hayo? Alizungumza pale Eric huku akiwa anachukua kile kikaratasi ambacho yeye alikuwa anaamini kwamba zilikuwa ni namba za simu kutoka kwa Margaret. Niende nikafanye kitu gani wakati maisha yangu mwenyewe ni utalii tosha kabisa mwanangu? Alizungumza vile mama Eric huku akiwa anakaa kwenye kochi tu. Sijui wataonyesha tena, aliuliza vile mama huyu. Wakati ule Eric alikuwa anaingiza ile namba kwenye kisimu chake kidogo cha tochi na kusevu Margaret. Labda hadi saa 4 usiku ndo watarudia tena, alijibu vile Eric huku akiwa anaweka simu yake mfukoni. Unajua kuna kitu nimekiona hapo, sijui nakifananisha ama kitakuwa ni chenyewe, alizungumza vile mama Eric akiwa anaonekana kujaribu kuanza jambo kwa umakini wa hali ya juu kweli kweli. Mama, kwani ni kitu gani? Cha uongo bwana, unajua vile vitu ni vya nchi za wenyewe huko Mbogoland huko, alizungumza vile Eric ambaye wakati anasoma alikuwa anapenda sana kufananishwa jina na mfalme wa zamani wa nchi hiyo, na hapo mama yake alishika kidogo. Ah, kweli hapo ningekudanganya mwanangu.
Kumbe ni nchi za nje huko, alizungumza vile mama Eric huku akiwa anainuka. Kuna vidude fulani baba yako alinipatiaga siku ya mwisho kuonana naye, alizungumza vile mama Eric huku akiwa anaelekea chumbani kwake, lakini Eric akamuwahi. Hivi mama, kwani baba ina maana kwamba aliniacha mimi nikiwa na miaka mingapi? Aliuliza vile Eric, na hapo mama yake alisimama na kumgeukia mwanae Eric. Hajawahi kabisa hata kukuona mwanangu. Nadhani hata huko aliko hajui kabisa kama wewe ni wa kike ama ni wa kiume. Aliondoka nikiwa na ujauzito wa mwezi mmoja tu ama miwili, alizungumza vile mama Eric na kuingia chumbani akiwa anaonekana kutokupenda maswali zaidi juu ya mwenye kijana. Eric akiwa tu bado pale sebuleni, akaitazama ile namba ya simu kwenye karatasi na kisha kuisevu kwenye simu yake ndogo, jina akiandika wa pekee, na kisha aliingia kwenye sehemu ya kutuma ujumbe akaanza kuandika ujumbe, lakini kila ambacho alikuwa anakiandika alikuwa anaona kwamba alikuwa anakosea na kufuta na kisha kuandika tena. Mwisho alikumbuka onyo alilokuwa amepewa na Margaret kwamba isiwe kero. Kwa hivyo akachokoza tu na kuandika asante, na kisha alituma SMS ile na kusubiria majibu, lakini mpaka anaingia kulala SMS ile ilikuwa haijajibiwa kabisa, na hata kulipokucha asubuhi hakukuwa na jibu kwa SMS ile, zaidi tu ya SMS za wamiliki wa mtandao wakiwa wanasisitiza huduma zao za vifurushi vya intaneti, vitu ambavyo kwa simu yake havikuwa na maana kabisa. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo Eric alikuwa na kawaida ya kumaliza shughuli zake mapema kabisa na kisha ukaa ndani na kutazama movie tu, maana hata mazoezi kwa siku hiyo hayakuwepo kabisa. Eric aliendelea tu na shughuli zake za bustani na usafi wa mazingira, na huko mama yake alikuwa anamalizia kutengeneza bagia na kuziweka kwenye sehemu ya mauzo. Kama kawaida, wateja walianza kumiminika kuja kununua bagia. Walikuwa wanahudumiwa na mama Eric mwenyewe, na mmoja wao alikuwa ni Dr. Irene ambaye leo kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa amekuja mwenyewe kununua bagia. Alimkuta Eric akiwa anamalizia kufagia eneo la mbele la nyumba yao. Eric akajifanya yuko busy tu akiwa anafagia huku akiwa anamtazama Irene kwa jicho la kuibia. Shikamoo mama Eric, alisalimia vile Irene ambaye alikuwa amesimama mbele ya deli la kuuzia bagia. Marhaba mwanangu, mama jambo, aliitikia vile mama Eric. Mama na baba hawapo leo, walienda shambani huko Milayoyo huko kutoka jana, hawajarudi, alizungumza vile Irene ambaye alitaja idadi ya bagia ambazo alikuwa anahitaji na huko alikuwa anatoa pesa kwa ajili ya kulipia. Leo Irene alikuwa amevalia track na t-shirt jepesi la rangi ya kijivu na kanda mbili. Mambo Eric, alisalimia vile Irene wakati anasubiri afungiwe bagia zake. Safi tu mambo, aliitikia vile Eric huku akiwa anainuka na kumtazama Irene, macho yao yakagongana. Watu walionyesha sura za tabasamu huku Eric yeye kwa bahati mbaya alikuwa anashusha macho na kutazama kifuani kwa Irene ambaye alivalia t-shirt jepesi la kijivu ambalo hili lilikuwa limenyanyuliwa na maziwa mazuri ya binti huyo, huku kwenye kilele cha maziwa hayo zilikuwa zinaonekana chuchu zilizoweka alama juu ya t-shirt. Poa vipi, kichwa kilipoa? Aliuliza vile Irene. Kilipoa ndio usiku ule ule tu, alijibu vile Eric huku akiwa anaanza kufagia. Mbona dada aliniambia kwamba alikukuta kichwa chako kinakuuma? Aliuliza vile Irene huku akiwa anakabidhiwa bagia zake ambazo alikuwa amehitaji. Kiliuma kidogo tu, lakini kilivyopoa ndo mpaka sasa hivi hakijauma tena, alizungumza vile Eric. Okay, poa, alafu nashukuru sana kwa kunilipia bagia za jana usiku, alizungumza vile Irene, na hapo alikumbuka wakati ule mama yake anamkabidhi dada wa kazi zile bagia. Alimueleza kwamba hakuna haja ya kulipia na Eric ndo atalipia bagia hizo. Poa tu, wala usijali, alizungumza vile Eric huku akiwa anatabasamu na kuendelea kufagia tu. Poa basi Eric, baadaye, alizungumza vile Irene huku akiwa anaanza kuondoka. Poa basi, msalimie Margaret, alizungumza vile Eric huku akiwa anaacha kufagia na kumsindikiza Irene kwa macho. Hapo muda unadhani unaweza kupata picha ya kitu gani ambacho Eric alikuwa anashuhudia kwenye mgongo wa Dr. Irene? Jamani, wenye pesa wanafaidi katika dunia hii, alikuwa anawaza pale Eric huku akiwa anaendelea kutazama jinsi mwanadada huyu alivyokuwa anatembea taratibu kuelekea kwao. Hebu tamaliza kweli kufagia wewe, mwezi usihitaji kwao unavyomshangaa hivyo. Eric alishtuliwa na sauti ya mama yake aliyokuwa anamtazama tu muda wote. Ukweli siku hii Eric aliamka akiwa mwenye furaha sana. Furaha hiyo ilikuwa imeletwa na mambo mawili. Moja ilikuwa ni kupata namba ya mtu ambaye alikuwa anamtamani sana kila siku, lakini pili alikuwa anajiona mwenye bahati na kaheshima fulani hivi kusemeshwa na Irene. Maana Irene kuna wanaume wenzia wenye heshima na pesa zao walikuwa wanakosa nafasi hata ya kusemeshwa.
Japokuwa ujumbe wake haukuwa umejibiwa, lakini alikuwa anahisi kwamba ilikuwa inatokana na ulevi wa jana wa Margaret ndio hakuweza kujibu ujumbe ule. Alikunywa pombe nyingi sana Margaret kwa kujua kwamba mjomba wake na shangazi hawataweza kurudi nyumbani siku ile. Hata Eric alipomalizia kazi zake, aliingia bafuni na kuoga na kujiweka vizuri, kisha alitulia tu sebuleni na kupata chai ambayo alikuwa ameandaliwa na mama yake. Na alipomaliza kunywa chai alianza kutazama filamu, na kwa mara kwa mara alikuwa anaitazama simu yake kuona kama ile SMS yake aliyotuma usiku itajibiwa, lakini bado hakuwa na meseji yoyote ile. Na kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndipo alipokuwa anazidi kuchungulia dirishani kama Margaret anaweza kumuona ajaribu kujipitisha, na kwa alikuwa anadhani ya kwamba pengine yale mambo ya jana yalikuwa ni ulevi tu, lakini akawa anajipa moyo kwamba mtoto alikuwa ameshaanza kuingia mtegoni mpaka kufikia kuwa, lakini alikuwa anajipa moyo kwamba mtoto alikuwa ameshaanza kuingia mtegoni mpaka kufika hatua ya kumpatia nambari yake ya simu. Mpaka saa 5 asubuhi Eric hakuwa amemuona Margaret kabisa, na kiukali ya kumuona Margaret ilikuwa ameshamkamata vibaya mno, na hata filamu haikuwa na utamu wowote ule. Muda wote alikuwa anachungulia dirishani pengine atamuona Margaret kipenda roho chake, lakini bado hakumuona kabisa, zaidi ya dada wa kazi ambaye mara kwa mara alikuwa anaonekana akiwa anakatiza katiza mbele ya nyumba yao tu. Juhudi zake zikazaa matunda. Ilikuwa mida ya saa 6 kasoro hivi, ndio mida ambayo Eric alimuona Margaret anatoka nje ya nyumba yao akiwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na safari fulani hivi, maana alivalia kigauni fulani kifupi ambacho kilimlazimu Margaret awe na kishikashika mara kwa mara kukishusha, kwa sababu kilikuwa kinajivuta kwenda juu chenyewe. Hapo Eric alichomoka mbio mbio kutoka nje upande wa barabarani ambako Margaret alikuwa anaelekea. Alipofika barabarani akamwona Margaret mbele yake na kisha akamkimbilia, na wakati ule kulikuwa na pikipiki inakuja mbele yao. Kabla hata hajamfikia Margaret, Eric akaiona ile pikipiki ikiwa inasimama karibu na Margaret. Margaret, aliita vile Eric huku akiwa anajua kwamba asipofanya vile basi atamkosa muda ule, maana alimuona akiwa anajiandaa kupanda ile pikipiki ambayo ilikuwepo mbele yake. Margaret aligeuka na kisha kumtazama Eric, na kisha aliachana naye na kupanda pikipiki ile. Eric aliongeza mwendo kuikimbilia pikipiki ile kabla haijaanza kuondoka. Alifanikiwa kuita tena na ni kama Margaret aliamua kumsubiri. Ongea haraka haraka basi shida yako. Nataka niwahi kuwa na mtu ananisubiri huko. Alizungumza vile Margaret ambaye alikuwa anaonyesha kama vile hakuwa anahitaji kuzungumza na Eric hivi. Kama una haraka sana basi poa, nitakucheki hata kwenye simu. Alizungumza vile Eric huku akiwa anajitabasamulisha mwenyewe. Huichize nini? Bodaboda, hebu twende. Alizungumza vile Margaret na kauli ile ilimchonyota sana Eric ambaye alimtazama Margaret ambaye ukaaji wake kwenye bodaboda ulifanya msambada wake ubinuke kwa nyuma, na huko kile kigauni chake kilikuwa kinazidi kupanda kwa juu na kuacha sehemu kubwa ya mapaja yake akiwa nje tu. Ukweli Eric aliishiwa nguvu kabisa juu ya jambo hilo, akajikuta akiwa anaugulia maumivu makali sana katika moyo wake, maana hakutegemea kabisa kuitwa chizi muda ule. Eric ambaye alitembea taratibu kuelekea nyumbani kwao alijawa na mawazo kibao, na huku alikuwa anakumbuka jinsi wasichana walivyokuwa wanamshobokia kule shuleni. Eti leo mwanamke huyu anamletea nyodo ambazo hakutegemea kabisa kuletewa. Wakati anakaribia kuingia ndani mwao, akasikia mlio wa gari, akatazama nyuma akaiona gari aina ya Toyota Hilux mali ya Dr. Simon ilikuwa linaingia pale nyumbani kwake. Lilikuwa limesheheni mizigo mingi tu, ikionyesha kwamba hili lilikuwa limetoka shambani kutokana na kuchafuka kwake pamoja na aina ya mizigo ambayo ilikuwemo kwenye gari hilo. Eric hakutilia maanani kabisa swala hilo. Aliingia ndani mwao na kukaa sebuleni, akatoa simu yake mfukoni na kuanza kuandika ujumbe. Sijuti kukupenda na wala sidhani kabisa kama ni kosa kukupatia nafasi ambayo sikuwahi kabisa kumpatia mwanamke yeyote katika maisha yangu. Sikati tamaa juu yako, na imani tu ipo siku utarudisha moyo wako nyuma na kunipenda kama mimi ambavyo nakupenda. Siwezi kukulazimisha kwa sasa, kwa sababu najijua kabisa sina uwezo wa kukununulia kitu ambacho nataka, lakini kutoka siku nyingi tayari moyo wangu nilishakupatia wewe. Ilikuwa ni meseji ndefu kama barua ambayo mara baada ya kumaliza kuiandika Eric alituma kwenye ile namba ya Margaret na kuingia chumbani kwake na simu yake akaiacha mezani, maana hakutegemea kabisa kujibiwa kwa muda ule. Aliwaza kwamba kama ile ya jana aliyoandika asante hakujibiwa, na ni vipi hii ya leo aliyoiandika tena ni ndefu. Lakini lengo la Eric ni kwamba Margaret ajue tu ukweli kwamba anampenda hata kama hatajibu ujumbe ule.
Wakati ule alikuwa anasikia sauti ya mama yake ikisalimiana na mke wa dokta ambaye kwa siku za hivi karibuni walikuwa wanamuita Mama Irene, na walikuwa wanauliza na habari za hapa na pale kuhusu shambani. Eric akiwa chumbani kwake mara akasikia mama yake akiwa anamuita kutoka sebuleni. Eric, njoo kwanza mwanangu, aliita vile mamake na Eric, na Eric alitoka chumbani kwake na kuelekea sebuleni. Na alipofika pale sebuleni macho yake aliipitia ile simu yake akaona kioo cha simu ile kilikuwa kinatoa mwanga na huku alama ya bahasha ikionekana pale juu. Sasa mwanangu, naonaje ukamsaidia mama dokta kushusha mizigo kwenye gari? Alizungumza vile mama Eric kwa sauti ya kubembeleza hivi. Sawa mama, naenda, alizungumza vile Eric huku akiwa anachukua simu yake na huku alikuwa anafungua ule ujumbe kwa kihoro kweli kweli. Ni kweli kabisa ilikuwa ni meseji kutoka kwa mtu aliyekuwa amemsevua pekee. Hapo mapigo ya moyo wake Eric aliongezeka kasi huku akiwa anahisi kifua kinajaa pumzi kweli kweli. Maana kwa kiasi kikubwa sana alikuwa anategemea kwenye SMS ile kutokuwa na tusi moja la mwaka. Kwanza kabla hajausoma ujumbe ule akachungulia dirishani, akamwona Dr. Simon akiwa anafungua kamba zilizokuwa zimefungwa kwenye bodi ya gari ile kuzuia mizigo isianguke. We nani? Ndivyo SMS ile ilivyosomeka. Hapo haraka sana Eric alijibu SMS ile. Mimi Eric, si ulinipatia nambari yako jana ama umesahau? Alipomaliza kuituma SMS ile akaiweka simu mezani na kisha akaelekea kwa Dr. Simon ambako bado dokta peke yake ndo alikuwa anafungua zile kamba kwenye gari. Shikamoo dokta, alisalimia vile Eric kwa sauti iliyojaa furaha ya hali ya juu kweli kweli. Alikuwa anajiona kwamba alikuwa ni mshindi. Yaani mara baada ya kuvumilia kwa muda mrefu sasa alikuwa ameshafanikiwa kupata namba ya Margaret na kujibiwa meseji. Leo Eric, marahaba bwana, mambo yanaendaje? Alisalimia vile Dr. Simon kwa uchangamfu. Ilikuwa ni kawaida yake kusalimia hivi kwa Eric, kijana pekee ambaye alikuwa amemzoea hapa mtaani. Safi tu dokta, naona chombo ilienda shambani leo, alizungumza pale Eric huku akiwa anaanza kumsaidia dokta kumalizia kufungua zile kamba maalum za kufungia mizigo kwenye gari. Kama kawaida bwana Eric, si unajua tena ile gari la uhakika ile tofauti na hilo la dada yako Irene hilo. Hayo ni magari ya mjini tu hayo. Lakini hili bwana mjini linafaa na shambani linafaa vile vile. Yaani hata ukitaka kwenda nalo safari ya mbali basi lenyewe limo tu. Alizungumza vile Dr. Simon na watu walicheka kidogo. Wakati ule ule mama Irene akatokea nyumba kubwa akiwa anaongozana na dada wa kazi. Shikamoo mama dokta, alisalimia vile Eric mara baada ya mama Irene kuwa ameshafika pale kwenye gari ambalo walikuwa wameshamaliza kufungua zile kamba. Marhaba Eric, lakini nilishakwambia sio mama dokta bwana. Mimi ni mama Irene sasa hivi, alizungumza vile mama Irene na wote walicheka kidogo. Vipi Irene amelala? Aliuliza vile Dr. Simon wakati Eric alikuwa anaanza kushusha mizigo kwenye gari. Hajalala, alikuwa anatazama filamu tu, lakini anakuja, alikuwa anajibu meseji sijui ya mzazi wa mgonjwa ama ndo mkwe huyo. Alizungumza vile mama Irene na wote walicheka, na hata Eric naye alicheka. Na wakati ule Irene mwenyewe alikuwa anatoka nje ya nyumba ile. Jamani, mizigo yote hii ndo mnataka tushushe sisi? Alizungumza vile Irene kwa sauti ya kudeka. Hapo Eric aliinua uso wake na kisha kumtazama binti huyo ambaye alikuwa bado tu amevaa kama alivyovaa asubuhi. Yaani alikuwa amevaa tu ya kisuti pamoja na t-shirt jepesi jeusi. Wewe umemwacha Margaret aondoke? Na tena mshukuru Eric amekuja kukusaidia hapa, alizungumza vile mama Irene. Na hapo Irene alimtazama Eric ambaye alikuwa anashusha gunia la mkaa na kuliweka begani kwake. Macho yalikutana. Irene alitabasamu na kutazama chini kiasi cha Eric mwenyewe kushangaa, lakini likamsisimua sana ile tabasamu, maana lilizidisha uzuri wa binti huyu zaidi ambaye alipotabasamu kuna vitu kama vijishimo fulani vilikuwa vinaonekana kwenye mashavu yake hivi. Utaliweza kweli Eric hilo? Aliuliza vile Dr. Simon huku akiwa anataka kumwahi na kumshusha lile gunia. Mbona dogo sana ile mzee? Wewe niambie tu nilipeleke wapi basi? Alizungumza vile Eric huku akiwa na gunia lake begani, huku Irene alikuwa anazunguka upande wa pili wa gari. Basi lipeleke kwenye ile jumba tunakoweka magari kule, alizungumza vile mama Irene. Na hapo Eric alienda kupeleka gunia la mkaa kule ambako alikokuwa ameelekezwa na kurudia jingine tena. Alikuwa anapishana na Irene ambaye alikuwa amebeba mfuko mdogo wa mihogo akiwa anaingia nao ndani. Eric alichukua gunia la pili la mkaa ambapo jumla yake alikuwa magunia matatu, akalipeleka kwenye parking ya magari, na huku Irene mama yake pamoja na dada wa kazi walikuwa wamebeba mifuko midogo midogo ya ndizi, viazi pamoja na mihogo ambavyo hivi vilikuwa na vifurushi vidogo vidogo tu.
Vilikuwa vimeshushwa kutoka kwenye gari na baba yake Irene, yani Dr. Simon mwenyewe. Wakati shughuli hiyo inaendelea, kuna kitu kilimshangaza kidogo Eric, ni kwamba mara zote alipokuwa anapishana na Irene, Irene alikuwa anaonekana mwenye kushindwa kumtazama usoni, na ilipokuwa inatokea macho yao kukutana, Irene alikuwa anatabasamu na kutazama chini kwa aibu. Ukweli Eric alikuwa anazidi kuchanganyikiwa kwa kutabasamuliwa na mwanamke ambaye hajawahi kabisa hata kumuota kwenye maisha yake. Maana kama Margaret amekuwa ni mbinde tu kumpata, sasa huyu ambaye ni mzuri zaidi itakuwa namna gani? Vingine inabidi nilege tu macho na niviache vipite. Alikuwa anawaza pale Eric ambaye alikuwa anaogopa kujibebesha mzigo wa mapenzi ambao angeshindwa kabisa kuutua, kama ambavyo ameshindwa kabisa kuutua mzigo ambao amebebeshwa na Margaret. Hapo Eric akaamua tu kuvumilia na kujikaza asije kuuendekeza moyo wake, na kulikuwa na sahau kabisa kwamba mvua haiwezi kuzuilika. Maana mara baada ya kumaliza kushusha mizigo yote kwenye gari, Eric aliagana tu na Dr. Simon. Sasa wakati Eric anataka kuondoka, akasikia mtu anamuongelesha. Eric, vipi, hutaki maji ya kunywa? Eric aligeuka na kisha kutazama mlangoni. Akamwona Irene akiwa amesimama mlangoni pamoja na jagi moja la kioo na glasi moja mkononi. Macho yao yalitazama na huku Irene alikuwa anatabasamu kwa aibu na kutazama pembeni, japo hakuwa anatamani kabisa maji ya kunywa muda ule. Lakini ukweli Eric alijikuta akiwa anashikwa na kiu ya ajabu. Akasogea kimya kimya huku akiwa anajitahidi asimtazame sana Irene, kwa sababu ukweli ni kwamba ukimtazama kwa dakika kadhaa binti huyu unaweza kujikuta umeinua suruali yako katika upande wa mbele. Eric, ulikuwa unafanya kitu gani nyumbani? Aliuliza pale Irene kwa sauti fulani ya kujichekesha mwenyewe. Wakati huo Eric alikuwa anakunywa maji tu na alipomaliza akamjibu, nilikuwa natazama movie tu. Alizungumza pale Eric huku akiwa ananyosha glasi kwa Irene akiwa na maana kwamba alikuwa anampatia ile glasi. Hata mimi nilikuwa natazama movie vile vile, alizungumza vile Irene huku akiwa anamimina maji mengine kwenye glasi. Eric hakuwa na ujanja, alipeleka tena mdomoni na kuanza kunywa maji yale mengine. Ulikuwa unatazama movie gani? Aliuliza vile Irene huku akiwa anamtazama Eric ambaye alikuwa anagugumia maji. Swali hilo lilijibiwa mara baada ya Eric kumaliza kunywa maji yale. Nilikuwa naangalia movie ya Rule of Engagement, alijibu vile Eric huku akiwa anamnyoshia Irene ile glasi, kwa maana kwamba ile ya kumpatia glasi. Kumbe unapenda movie za kivita eh? Naifahamu vizuri hiyo movie, ni nzuri kweli, alizungumza vile Irene huku akiwa anamimina maji kwenye glasi tena. Eric alikuwa anatamani kumzuia, lakini tayari alikuwa ameshajaa na kutimia glasi ya tatu sasa. Akapeleka mdomoni na kisha kuigugumia glasi ile. Unatumia flash ama CD? Aliuliza vile Irene huku akiwa anamtazama Eric. Na kama kuna kitu alikuwa anakikagua kwenye mwili wa kijana huyu, maana alikuwa anamtazama sehemu mbalimbali za mwili wake, ikiwa ni pamoja na kifuani na usoni pia. Na wakati ule Eric alikuwa anakandamiza glasi ya tatu ya maji. Mara baada ya kumaliza, Eric akamjibu Irene, mimi natumia CD. TV yetu haina sehemu ya kuchomeka flash, alizungumza vile Eric huku akiwa anampatia Irene ile glasi. Safari Irene alipokea mkononi glasi ile. Kumbe mnatumia CD? Mimi nilizani utakuwa unatumia flash, maana nilitaka ulete nikuwekee movie mpya nilizokuja nazo kutoka chuo, alizungumza vile Irene huku akiwa anamimina maji mengine kwenye glasi ambayo safari hii hayakuja mpaka juu, yalikuwa ni kama robo tatu ya glasi hivi, na kisha alimpatia Eric. Ni kama Eric alishindwa kabisa kukataa maji yale, japo alikuwa amejilazimisha kumaliza zile glasi tatu, lakini hakuwa na la kufanya. Sijui alikuwa anaona kama akisema ameshatosheka itakuwaje. Sijui alikuwa amependezwa tu na ile harufu ya perfume ambayo Dr. Irene alikuwa nayo. Eric alipokea na kisha kuigugumia tena glasi ile, na alipomaliza akampatia Irene glasi yake. Sasa da Irene, mimi naenda eh? Alizungumzia vile Eric huku akiwa anamtazama Irene ambaye alikuwa anajaribu kumimina maji tena, lakini alikuwa ameshaisha. Irene alitabasamu kidogo na kuonyesha vidimpozi vyake huku akiwa anatazama miguu yake. Haya Eric, lakini asante sana kwa msaada wako. Alafu kama utasikia kichwa kinauma tena usisite kuniambia, alizungumza vile Irene huku akiwa anajichekesha kidogo mwenyewe. Unadhani kinaumaga mara kwa mara? Basi ilitokea tu jana basi, alizungumza vile Eric huku akiwa anaondoka kuelekea kwao, na Irene akaingia ndani. Eric aliingia ndani huku akiwa na utafakari uzuri wa Irene na jinsi vile ambavyo alikuwa anamwonea aibu.
Da, Biana anavyotabasamu anazidi kuwa mzuri yani. Huyu mpenzi wake atakuwa na faidi. Alikuwa anawaza vile Eric akiwa bafuni tu anaoga. Do, yani kama ndo nampata yule naweza kujiona nimeshakuwa tajiri walai. Aliendelea tu kuwaza vile Eric, na hata alipomaliza kuoga na kuvaa nguo nyingine na kisha kukaa pale sebuleni, aliendelea tu kuangalia movie yake ambayo sasa aliweza kuitazama vizuri, na ndio wakati ambao alikumbuka simu yake. Aliichukua na kisha kuitazama kama ujumbe wake ulikuwa umejibiwa mara baada ya kujitambulisha. Ni kweli wa pekee alikuwa amejibu ujumbe ule. Eric mapigo yake ya moyo yalianza kwenda mbio kweli kweli kwa akiwa anaifungua ile message. Ni kweli unanipenda kama unavyosema au? Ndivyo ilivyokuwa imeandikwa message ile. Ina maana kuhangaika kote huko hajajua kabisa kama kweli mimi nampenda. Aliwaza vile Eric huko akiwa anaandika ujumbe kwenye simu yake. Sidhani kama penzi langu kwako lina kificho, maana sijawahi kabisa kupenda mwanamke yeyote kama ambavyo nakupenda wewe. Siku zote penzi langu limekuwa likisubiri unipokee wewe kwenye moyo wako tu, na mimi nikukabidhi wa kwangu moja kwa moja. Alipomaliza kuandika akaituma SMS ile na kusubiria majibu tu ambayo hayakuchelewa kabisa kuja. Ujumbe uliingia kwenye simu yake na akaufungua haraka sana na kuusoma. Eric, japo sina uhakika na maneno yako ambayo unasema, lakini ngoja kwanza namalize shughuli zangu na kisha tutachati. Ndivyo ilivyokuwa inasomeka ile meseji. Hapo Eric akajua kabisa kwamba Margaret alikuwa anahitaji kumaliza starehe zake huko aliko, na ndipo sasa baadaye waweze kuchat, na muda mzuri ilikuwa ni usiku mida ya kulala. Ukweli siku ile Eric alikuwa anajiona mwenye bahati kubwa sana kutumia na meseji na Margaret, japo alikuwa anajua kabisa kwamba mwanamke huyu alikuwa amekwenda mjini kukutana na wanaume wengine kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini kwa Eric ilikuwa ni afadhali kuliko kumkosa kabisa. Jingine lilikuwa linamfanya ajione mwenye bahati Eric ni ile ukaribu wake na Irene, maana ilikuwa inamshangaza sana, na ukichukulia kwamba alikuwa ameshuhudia mtu mwenye fedha zake akiwa anagomewa kuzungumza na yeye, lakini yeye alikuwa anapata nafasi ya kuzungumza naye moja kwa moja na sio kwa simu kama Jeff alivyokuwa amefanyiwa siku iliyopita. Lakini alipofikia hatua ya kumwaza Irene, Eric aliachana kabisa na mpango huo kwa sababu hakuwa anahitaji kumuhitaji mwanamke huyo kimapenzi, na sio kwamba hakuwa anampenda Irene. Hapana, alikuwa anampenda. Eric alikuwa anatambua uzuri na sifa zote ambazo Irene alikuwa nazo. Mwanamke mwenye sifa ya kuwa mke wa mtu, na tena sio mtu wa kawaida, ni mtu mwenye heshima na pesa zake, mtu ambaye atamfanya binti huyo asipate aina yoyote ya shida kama vile kuhusu pesa, mavazi na chakula. Japo alikuwa anaamini kwamba yeye ana uwezo wa kumpatia amani ya moyo wake na kumfanya aishi kwa furaha muda wote. Jioni ilikuwa inachelewa sana kufika kwa Eric ambaye alikuwa anajizugisha sana kwa shughuli ndogo ndogo kusudi muda uende tu. Mama Eric yani Bitausi alimuona jinsi mwanae alivyokuwa mwenye furaha jioni ile, na kwa alikuwa anafanya kazi zozote ambazo hazikuwa hata na kichwa wala miguu. Mwanangu, utanisamehe sana, nimempoteza baba yako, na kama tungekuwa naelewa na imani kwamba ungekuwa na furaha zaidi. Aliwaza vile mama Bagia akiwa amesimama tu dirishani anamtazama mwanaye ambaye huyu alikuwa kwenye shamba la matunda akiwa anatengeneza kitu kama kibenchi fulani hivi chini ya mchungwa mmoja ambao huu ulikuwa umestawi vizuri, na kwa muda wote alikuwa anatazama tazama kule kwa Dr. Simon tu. Maskini mtoto huyo Margaret atakuja kumuua mtoto wangu jamani. Sijui atanifanya kitu gani kusudi Eric aachane na mawazo juu ya huyo mwanamke asiyokuwa anajiheshimu. Alikuwa anawaza vile mama Eric. Leo saa 11 tayari Margaret alikuwa amesharudi. Eric alikuwa anahisi moyo wake ulikuwa unajawa na amani kubwa sana. Akawa anatazama sana kule kwa kina Margaret ili angalau akitazama upande wao basi ampungie hata mkono wa kumsalimia, maana licha kujibiwa SMS zake kadhaa, lakini hakuwa ameambiwa kabisa kwamba alikuwa amepewa nafasi ya kuwa mpenzi wa binti huyu ambaye alikuwa anaendesha akili yake. Eric alikuwa na hamu sana ya kuchati na Margaret ili ajue hatima yake kama atakubaliwa ama ataendelea kukataliwa, japo hajawahi kabisa kupewa jibu la moja kwa moja kwamba alikuwa amekataliwa. Eric akaona bora ampatie nafasi Margaret ya kufanya shughuli zake, ile mida ya kulala ndipo amtumie tena SMS. Eric alikuwa makini sana, hakutaka kabisa kumkorofisha Margaret. Hatimaye mida ya saa 2 za usiku wakiwa wanatazama taarifa ya habari huku wanakula pamoja mezani, mama mtu akaanza uchokozi kwa mwanae. Hivi mwanangu Eric, tumbo lako liko salama kweli? Aliuliza vile mama Eric huku akiwa anacheka kidogo. Kwa nini mama, kwa nini nilikwambia kwamba naumwa tumbo?
Aliuliza vile Eric kwa mshangao kweli kweli. Unadhani sijaona ulivyomaliza jagi zima la maji pale huko ukiwa unamshangaa mtoto wa watu? Alizungumza vile mama Eric na wote walicheka kidogo. Yaani mimi nimeshatosheka jamani, yeye anaendelea kunipatia tena. Alijibu vile Eric huku akiwa anacheka tu. Yaani mpaka nikakuonea huruma mwanangu. Lakini hata ungepasuka tumbo kwa binti ule alivyo mzuri, yaani ningekuuguza kwa moyo mmoja kabisa. Alizungumza vile mama Eric kwa sauti fulani ya utani hivi. Mama bwana, unadhani ule mwanamke nitamweza mimi kweli? Alizungumza vile Eric katika hali ya utani. Hapo mama yake alitulia kidogo na kisha kwa sauti tulivu alizungumza. Mwanangu, maisha ni kuchagua. Nakumbuka kipindi cha kukutana na babako palikuwa na wasichana wengi sana na wazuri. Na tena walikuwa wanavaa vizuri kasoro mimi ambaye sikuwa hata na uwezo wa kuvaa tandala. Lakini babako alinichagua mimi na kuwaacha wao wote, na alikuwa anatumia muda mwingi sana kuwa na mimi baada ya masomo yake. Alizungumza vile Bi Tausi akiwa anamweleza mambo mengi sana Eric. Na hata mara baada ya kula waliendelea kuzungumza pale sebuleni tu. Hivi mama, baba alikuwa anasoma wapi kwani? Aliuliza vile Eric ambaye alikumbuka kwamba kuna watu waliwahi kumuuliza kama alikuwa anamfahamu mtu mmoja ambaye jina lake la mbele linafanana kabisa na jina lake la Eric. Alikuwa anasoma chuo cha Matogoro kule, alijibu vile mama Eric. Jina lake anaitwa nani? Aliuliza vile Eric ambaye yeye alikuwa anajua jina la baba yake lilikuwa ni Kijana. Hapo mama Eric alishuka kidogo. Utoto shida kweli. Yaani hakuna jina lolote ambalo nalikumbuka zaidi ya Kijana tu. Alizungumza vile mama Eric na wote walicheka. Ilikuwa ishatimia saa 3 sasa usiku. Wakati ule Eric akasikia SMS inaingia kwenye simu yake. Akainua simu yake na kisha kutazama ujumbe ulikuwa umetoka kwa nani. Akaona mtumaji wa ujumbe ni wa pekee. Eric alitabasamu. Naona umeshaanza kutumia na meseji na huyo kichaa wako. Yaani siku ambayo nikiona umepata mwanamke wa maana wewe, basi nitakupatia kitu ambacho baba yako aliniachia. Alizungumza vile mama Eric huku akiwa anainuka na kuelekea jikoni akiwa na misahani ambayo alikuwa ametumia kula chakula. Na huku Eric alikuwa anainuka na kuelekea chumbani kwake, maana alikuwa anatamani SMS ile akaisome kitandani, na kilichomfanya afurahie zaidi kilikuwa ni kitendo cha kuanza kutumiwa yeye meseji bila yeye kutuma. Eric aliandaa kwa kulala na kisha kujilaza pale kitandani na kisha akaifungua meseji ile. Vipi, umeshalala? Ilikuwa ni swali kwenye SMS ile kutoka kwa Wapekee. Sijalala, nilikuwa nasubiri mida ifike tu halafu tuchat, alijibu vile Eric kwa kutuma SMS ile huku akiwa anajisikia amani moyoni mwake. Mara meseji nyingine ikaingia tu. Okay, basi niambie Mai. Ilisomeka vile ile SMS kutoka kwa Wapekee. Eric aliandika ujumbe wake na yeye pia. Sijui atanianzia wapi, maana kila siku ndoto yangu ni kuwa na wewe tu. Nadhani nitakuwa nimetimiza nusu ya ndoto katika maisha yangu. Aliandika meseji ile na kisha akaituma kwenda kwa Wapekee, na kualikuwa na hofia kuonekana mwenye usumbufu kwa mwanamke huyu ambaye alikuwa achelewe kabisa kumbadilikia, lakini meseji ile haikuchelewa kabisa kujibiwa. Kwa hivyo nusu ya ndoto yako ni kuwa na mimi na nusu nyingine ni ipi? Ndivyo alivyokuwa ameuliza kwenye ile meseji ambayo Eric alijibu tu bila hata kufikiria mara mbili mbili. Alieleza ukweli wake kutoka moyoni kabisa. Nyingine ni kuwa na familia bora, niwe na vyanzo bora vya kipato ili kuniwezesha kuilea familia yangu, na mwisho kabisa ni kukutana na baba yangu. Aliandika vile meseji Eric na kisha aliituma. Katika kutumia na meseji zile, majibu yalikuwa yanakuja haraka sana, kitu ambacho kilimfurahisha sana Eric. Na safari hizi iliingia meseji mbili mbili mfululizo. Una maneno mazuri sana Eric. Na wakati Eric akiwa anajiuliza cha kuandika, mara ikaingia meseji nyingine na Eric akaifungua meseji ile ya pili. Kwa hivyo Eric, unanipenda kweli? Ndivyo ilivyosomeka meseji ile ya pili. Hapo Eric aliandika meseji yake kujibu haraka haraka. Ni zaidi ya kukupenda, na kama ningekuwa na uwezo ningekupatia kila kitu ambacho ni kizuri. Aliandika meseji ile kisha kuituma na kusubiria majibu zaidi, na mida ile ile jibu nalo likaingia kwenye simu yake. Eric, mimi sijui hata nikwambie kitu gani, lakini kwa ufupi ni kwamba hata mimi nakupenda vile vile tangu siku ya kwanza kukufahamu, na sioni sababu yoyote ya mimi kukukataa, lakini nina ombi moja kwako. Ndivyo ilivyokuwa inasomeka meseji ile kutoka kwa Wapekee ambayo iliusisimua sana moyo wa Eric ambaye alikuwa anahisi kwamba kinachofuata pale ilikuwa ni mzinga wa pesa tu, maana alijua kwamba kitendo kile cha yeye kulipa pesa jana 40,000 kwa pamoja Inawezekana ndicho kilichompa kiwewe Margaret kusudi amkubali kwa haraka namna ile. Niko na tatizo na imani kwamba utaniomba kitu ambacho niko na uwezo nacho. Ilisomeka SMS ile ambayo Eric aliituma kwa Wapekee. Eric, mimi naomba usinifanyie kitu chochote ambacho kitaniumiza. Na umeshaniambia kwamba hujawahi kabisa kuwa na mwanamke. Kwa hivyo sitopenda kabisa uwe na mwanamke mwingine zaidi ya mimi tu. Ukweli SMS hii ilimpendeza sana Eric. Japo alikuwa hakumbuki kabisa ni lini alimwambia Margaret kwamba yeye hajawahi kabisa kuwa na mwanamke. Maana hakuna hata siku moja ambaye aliwahi kumpatia nafasi ya kujieleza kwa kirefu. Lakini alikuwa anaamini kwamba Margaret mwenyewe alikuwa anajua kwamba yeye hajawahi kabisa kuwa na mwanamke ama wengi wanavyopenda kuita kuwa na demu. Ila usiwe na wasiwasi nalo kabisa. Sijafikiria kabisa kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya wewe, na ndio maana siku zote nimekuwa nikisubiri penzi lako tu. Waliendelea kuchati hapa na pale kabla ya Wapekee hajaaga sasa kwa kusema kwamba alikuwa anahitaji kulala mapema kwa sababu kesho alikuwa anahitaji kuwahi kuamka. Maya basi mpenzi wangu, acha mimi nilale. Si unajua tena kesho Jumatatu. Ndivyo alivyokuwa ameaga vile Wapekee. Usiku mwema mpenzi, ulale usingizi mzuri wenye amani tele kama nitakaolala mimi, alijibu vile Eric, na hapo maongezi ya SMS yaliisha. Da, Margaret bwana eti hataki kabisa mimi niwe na mwanamke mwingine wakati yeye ana wanaume kibao. Alikuwa anajiuliza vile Eric huku akiwa anajifunika shuka vizuri na tabasamu limetawala usoni mwake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.